Sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare pamoja na kukomenti pia. Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Saidoni akiwa anajitamba kwamba lazima amng'oe mrembo Chaudele, ghafla walisikia sauti ikiwa anacheka kule nje. Walibaki wanaulizana tu ilikuwa ni sauti ya nani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5. Ni nani huyo anacheka? Aliuliza vile Saidoni mara baada ya kusikia kicheko nje. Maiga aliguna na kisha akajibu kwa sauti ya chini, Chaudele huyo. Yaani tumemtaja tu na ikatokea. Sasa sijui kafuata kitu gani hapa. We, unasema kweli? Saidoni alipigwa na mshangao sana mara baada ya taarifa zile, na punde si punde alinyanyuka kwa ajili ya kutoka mle ndani. Alipofika tu mlangoni, ghafla akashtuliwa. Aliyemshtua hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Chaudele, ambapo binti huyo mara baada ya kumwona Saidoni alishtuka na kisha kuangua kicheko. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilimfanya Saidoni kutabasamu huku moyoni akiwa anajiuliza maswali. Ina maana kwamba ule msemo wa kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu ndo umetimia? Alikuwa anajiuliza tu maswali Saidoni, lakini kabla hajapata majibu ya swali hilo, Chaudele alimsabahi kwa kumpatia salamu. Mambo poa, mzima, alijibu vile Saidoni. Mimi mzima. Mbona umeadimika sana? Akarudia tena kuuliza vile mrembo Chaudele. Safari alikuwa anang'ata kucha huku uso wake ukiwa unatawaliwa na aibu. Kimtazamo binti yule alikuwa anaonyesha kubeba kusudio fulani hivi, lakini alikuwa anaogopa. Kulitoa kwa kijana bisho kutoka jiji la bandari. Saidoni alishusha pumzi kidogo alafu akajibu, ah, jamani, si jana tu ndo tumeonana, lakini mimi nipo siku zote na nitaendelea kuwepo hapa hapa Ndaulaiki. Sawa, asante basi. Mimi nilipitia kukusabahi tu, aliongeza kwa kuzungumza vile Chaudele, kisha kaanza kuondoka zake. Saidoni aliishia tu kumtazama. Wakati ule alikuwa anaonekana kutaka kusema jambo, hali ya kuwa moyo wake ulikuwa na sita kutoa maamuzi sahihi. Kwa hivyo aliishia tu kumtazama, lakini mwisho wa uvumilivu ulimshinda. Aliamua kuvunja ukimya na kisha akazungumza. Unaonaje kama ningekusindikiza? Chaudele aliangua kicheko tu na kisha akajibu, hapana, utanisindikiza hata siku nyingine. Maneno hayo yakahitimishwa kwa tabasamu bashasha kutoka usoni mwa mrembo yule wa kijiji, mrembo mtamu vilivyo kwa jinsi alivyokuwa ameumbika. Saidoni alikubaliana na matokeo ya Chaudele, alimpungia tu mkono wa kwaheri na kisha akarudi tena ndani. Alipofika alikuta tayari Maige kamaliza kusonga ugali na hivyo sufuria yenye mboga aliyoweka jikoni kusudi kupasha mboga ile. Saidoni aliketi kwenye kigoda. Alikuwa na tabasamu pana mithili ya changodo aliyekuwa ameona kitita cha dola. Alishusha pumzi kidogo na kisha akazungumza. Unajua ndugu yangu Maige, Waswahili wanasema kwamba kibaya chajitembeza na kizuri kinajiuza. Maige alicheka kidogo mara baada ya kauli ile na kisha kauliza, unamaanisha kitu gani Saidoni? Mwanangu, ni kwamba mimi ni kama kitu chema, kwa hivyo najiuza. Lakini yule ambaye ukoo wake wote ni wanga ni kama kitu kibaya, kwa hivyo kinajitembeza chenyewe, alijibu vile Saidoni. Jambo hilo likamshangaza sana kwa mara nyingine rafiki yake Maige. Alionekana kama hajamuelewa vile Saidoni, kwa hivyo kwa taharuki kubwa akarudia tena kumuuliza, kwa hivyo ndugu yangu, unataka kusema kwamba ndio umeamua kushindana na Chitemo, si ndio? Amini hivyo Maige. Mimi nimeshakwambia kwamba siku zote uchawi hauji kwa mentali. Sawa ndugu yangu, Mimi siti neno lolote lile. Ehe, kwa Chaudele alikuwa amefuata nini? Chaudele bwana hajafuata kitu chochote kile, lakini alikuja tu kunisalimia mara moja. Na hapo ndipo nitakapogundua kwamba mimi ndio nitakayefanikiwa kumtoa Chaudele bila kuwa na ndumba wala pesa. Hebu ngoja kwanza tule chakula bwana Maige. Mwaka huu atapata tabu sana, alihitimisha kwa kuzungumza vile Saidoni. Wakati ule ule upande wa pili nyumbani kwa mzee Jei, hali ilionekana kwamba ni shwari kwa kijana wake aliyekuwa anaitwa Chitemo. Chitemo alikuwa amepoteza fahamu kwa takriban masaa kadhaa mara baada ya kukumbana na balaa la bibi yake na Pili. Jambo hilo la kuzinduka Chitemo lilimfurahisha sana baba yake mzee Jei. Hapa alimtaka mke wake apike uji haraka sana iwezekanavyo. Kitendo kile kilitekelezwa. Chitemo alikunywa uji ule na kisha alilala na kuyatuliza maumivu aliyokuwa akiyasikia sehemu mbalimbali katika mwili wake. Kipindi kijana Chitemo alipokuwa amelala huku akiwa anaugulia tu maumivu katika mwili wake, mzee Jei naye aliendelea tu kujipatia tiba. Wakati mzee huyo alipokuwa anajitibu, alimgeukia mke wake na kisha alizungumza. Unajua mke wangu, kuna muda mwingine nzi akiamua kuacha ujinga anaweza kutengeneza asali vizuri tu. Mama Chitemo aliposikia maneno hayo ya mumewe alisitisha zoezi la kupuliza moto. Akamgeukia mumewe na kisha akamjibu, ni kweli kabisa unachozungumza baba Chitemo, lakini sijajua ulikuwa na maana gani ukisema maneno kama hayo. Mzee alicheka kidogo alafu akazungumza, hawezi kabisa kunielewa mke wangu, lakini huu ni wakati wa kumjibu mzee Homo juu ya posa yetu. Na ukiachana na huyo bwana mke wangu, na mgoja Chitemo awe sawa kusudi aniambie ni nani aliyefanya kitendo cha kumuumiza vile. Nikimjua tu, ama zangu ama zake. Ni kweli kabisa baba Chitemo, kwa sababu huu sio ungwana kabisa. Aliunga mkono vile mke wake na kisha aliendelea tu kuchochea kuni huku juu ya mafiga kukiwa na jungu kubwa lililokuwa limejaa viazi pamoja na karanga. Hapo maongezi mawili matatu yalifuatia baina ya mzee Jay pamoja na mkewe, lakini ghafla maongezi yale yalisitishwa na sauti nene iliyotoka kwa kusisitiza. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na mlio wa kundi la nyuki, na punde si punde juu angani likatokea tunguri kubwa mfano wa mtungi. Tunguli hilo lilikuwa limezungushwa shanga za rangi tofauti tofauti, na huku kwenye mdomo wake lilikuwa linavuka moshi tu. Mzee Jay alipoliona lile tunguli, alimuhimiza mke wake akimbie ndani haraka kumletea jungu lake ambalo alikuwa anahifadhia mazaga yake ya kichawi. Mama Chitemo alifanya vile haraka. Hima alitoka nalo ndani na kisha kumkabidhi mumewe. Mzee Jay akalipokea kwa utashi na kujiamini kweli kweli. Akavaa hirizi na kisha kujipaka dawa sehemu mbalimbali za mwili wake. Alipomaliza zoezi hilo, kicheko kilisikika kutoka ndani ya lile tunguli ambalo lilikuwa linaonekana tu angani. Jaruo, una vita kubwa sana Jaruo, na vita hii kamwe hutoweza kabisa kushinda kwa sababu unapambana na majeshi mawili tofauti, na yote ni majeshi yenye nguvu kweli kweli. Sauti nzito iliyokuwa ikijirudia mara mbili mbili ilisikika vile ikiwa inazungumza, na punde tu ilihitimisha kwa kicheko. Mzee Jay alipoyasikia maneno hayo, kijasho kilianza kumtoka. Wakati ule alikuwa anajiuliza ni nani tena kaongezeka kwenye vita hiyo baina yake na mzee Homo. Kabla hajapata majibu ya swali hilo ambalo alikuwa amejiuliza, mara ghafla lile tungu lilikangwa tena kicheko kwa mara nyingine. Mzee Jay alishtuka sana kwa akiwa anatetemeka mwili mzima. Alikuwa amejawa na hofu dhaifu ile hali, ikabidi aulize, kwa hiyo nifanye kitu gani mimi? Naombeni msaada wenu jamani. Jaruo, msaada upo, lakini unatakiwa kutoa damu, liliongea vile lile tunguri. Ndio. Nipo tayari kwa lolote ili mradi tumtimize matakwa yangu, alikubali mzee Jay. Na punde si punde kibuyu kidogo kilidondoka kutoka kwenye tunguli hilo. Mzee Jay akanyanyuka mahali ambapo alikuwa amekaa na kukifuata kile kibuyu. Alipokitoa mikononi mwake, tunguli hilo likaongeza kwa kuzungumza, mimi na humo damu yote ambayo utaipata. Hicho kibuyu tembea nacho pindi utakapokuwa uwanja wa vita. Kunywa tonya moja kila baada ya dakika 5. Hakikisha haikauki ndani ya kibuyu hicho. Sawa. Sawa mkuu, Mzee Jay aliitikia vile.
Tunguli lile nalo likapotea angani mahala pale. Hapo mzee Jay akashusha pumzi ndefu huku kijasho kikimtoka. Akavua hirizi zake na kisha akazirudisha ndani ya chungu chake. Na mara baada pale akamwita mkewe. Mama Chitemo alitii wito wa mumewe. Mke wangu, kile ambacho nilikuwa nazungumza ndio hicho ambacho kimetokea. Una maana gani baba Chitemo? Aliuliza vile mamake na Chitemo huku akiwa amejawa na taharuki usoni mwake. Mzee Jay alishusha pumzi ndefu na kisha akamjibu mkewe. Sipambani na mzee Homo tu. Kuna mjinga mwingine akajitokeza pia. Hata sijui ni nani. Lakini ngoja Chitemo akiamka ataniambia kila kitu. Sitaki kabisa kuchezewa mimi. Alizungumza vile kwa ghadhabu sana mzee Jay. Wakati mzee Jay akiwa anafahamu ukweli uliokuwa unaisumbua sana akili yake juu ya mapigano yaliyokuwa yanaendelea. Kwingineko, pindi mzee Mligo alipokuwa njiani akiwa anakaribia kijiji cha pili ambacho alikuwa amekwenda kwa niaba ya masuala ya soka, ghafla mbele yake alitokea mzee Bidobido ambaye alikuwa ni mdogo wake na mzee Jay. Mligo akajikuta akiwa anaweseka sana na basikeli yake kiasi kwamba alikosa kabisa umahiri wa kujizuia na akawa ameangukia porini. Aliponyanyuka akafoka sana kwa akiwa anazungumza. Wewe vipi, ni mwenda wazimu ama? Ningekugonga je? Jiheshimu bwana. Maneno hayo aliyazungumza huku akiwa ananyanyua basikeli yake kusudi aendelee na safari. Lakini kabla hajaiandaa kusudi apande, mzee Bidobido alimnyosha kidole kisha akamwambia, we mzee wewe, mwambie mjukuu wako afanye alichokifuata hapa kijijini. Achane kabisa na Chaudele, la sivyo ataangukia pabaya. Mara baada ya kuzungumzia vile, mzee Bidobido akapotea na kuacha vumbi tu. Jambo hilo likamshangaza sana mzee Mligo. Alijinamia tu huku akiwa anajiuliza maswali kuhusu mzee huyu aliyokuwa amemtokea na kupotea kimazingara mbele ya macho yake. Lakini pia alikuwa anajiuliza maswali kuhusu mkwara huo wa Chaudele binti yake na Homo. Alikosa kabisa majibu zaidi ya kujisemea tu. Ili nalo ni balaa sasa ili. Lakini asinitishe kitoto mimi. Kama noma itakuwa noma tu. Asinichukulie mimi nanga kabisa. Aliongeza kwa kuzungumzia vile mzee Mligo. Na punde si punde Bidobido alitokea kwa mara nyingine tena huku akiwa anapiga makofi na kuachia tabasamu la kinafiki. Lakini safari mzee Mligo hakutishika kabisa na ujio wake, zaidi akataka kumthibitishia kwamba hata yeye pia sio mtu wa kubeza. Kwa hivyo alipiga mguu wake wa kushoto chini mara mbili na kisha alipotea pale pale na baisikeli yake. Likasalia vumbi tu pamoja na milio ya bundi. Mzee Bidobido alishtuka sana. Aliangaza macho yake kutazama huko na kule. Wakati ule alikuwa haamini kabisa kama ni kweli mzee Mligo naye alikuwa si wa mchezo. Muda mfupi baadaye naye alitoweka katika eneo hilo. Na mara baada ya dakika kadhaa mzee Mligo alitokea akiwa anacheka sana kwa dharau, na kisha akajisemea mwenyewe, mlijua kwamba mimi ni kiazi eh? Haya, anzeni wenyewe sasa. Mzee Mligo alipokwisha kuzungumza hivyo alipanda basikeli yake na kuendelea tu na safari kuelekea katika kijiji cha pili. Upande wa pili huku kijijini kwao nyumbani kwa mzee Jay, hatimaye Chitemo hali yake ilianza kuimarika kiasi kwamba aliweza kabisa kutamka neno lolote lile. Kitendo hicho kilimfurahisha sana mzee Jay. Kwa sauti ya upole akamuuliza kijana wake balaa gani ambalo alikuwa amekumbana nalo kabla ya kupoteza fahamu. Mwanangu Chitemo, hebu naomba niambie, ni nani aliyekufanya hivi? Baba we acha tu. Bibi yake na Pili ndo amenifanya hivi. Na laiti kama baba mdogo asingefika mapema basi mwanao ningekufa tu. Alijibu vile Chitemo akianza kwa kushusha pumzi ndefu. Pole sana mwanangu. Lakini usijali. Usijali kabisa. Muhimu umeshaniambia. Basi mimi ndo nitajua kitu gani cha kufanya. Chitemo aliposikia maneno hayo alitabasamu kidogo alafu akamjibu baba yake. Nakuamini sana baba yangu. Fanya kweli kusudi heshima itawale kwenye familia yako. Mzee Jay alicheka sana na kisha akamjibu tena mwanae. Ndio maana mimi wasipende kabisa dharau. Alipokwisha kuzungumza hayo, punde si punde mzee Bidobido naye alifika, naye akajikuta akiwa anachia tabasamu mara baada ya kumwona Chitemo hali yake ikiwa imeimarika. Bidobido alimtazama Chitemo na kisha kuzungumza. Chitemo, baba uko vizuri? Chitemo alitabasamu kwanza kabla ya kumjibu babake mdogo.
Kama unavyoniona mama mdogo, nashukuru sana kwa msaada wako, maana kama usingekuwa wewe nadhani mimi ningeitwa marehemu mpaka muda huu. Mzee Bidobido alicheka kidogo na kisha kaongeza kuzungumza. Usijali, wewe ni mtoto wetu sisi, kwa hivyo hatutukubali kabisa kuona ukinyanyaswa na vipaka shume vya hiki kijiji. Ni kweli kabisa, alidakia vile mzee Jay. Hapo Chitemo alinyanyuka kutoka kwenye kilago alichokuwa amelalia, akawaachia uwanja baba zake ili waendelee na zogo. Mzee Jay alimgeukia mdogo wake na kisha kuzungumza. Unajua mdogo wangu, hii vita sasa hivi imekuwa nipata shika kweli kweli. Bidobido alishtuka sana kusikia maneno hayo. Alikaa vizuri na kisha akauliza, ni kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ukiachilia mbali mpango wetu wa kumwadabisha mzee Homo, kuna kibwengo kingine sasa kimejitokeza, alizungumza vile mzee Jay. Nani tena huyo? Bidobido aliuliza vile. Ni Bibi Pili. Huyo mzee naye si wa kubeza kabisa. Ni kweli kabisa kaka. Na tena kama ndo huyu ambaye nimemkuta na Chitemo, basi na moto wa kote mbali kabisa. Makombora yake ni ya kukata na shoka. Abadani hatutoweza kabisa kupambana naye kama tutajipanga, alizungumza vile mzee Bidobido. Bwana wewe, alishangaa vile mzee Jay na kisha akaendelea kuzungumza. Lakini mdogo wangu anajua hatupaswi kabisa kuogopa. Mimi ni mwanaume na wewe pia hapo ni mwanaume. Kwa hivyo kinachotakiwa tushikamane kusudi tuweze kuukata mzizi wa fitina. Hapo wala hakuna tatizo, aliunga mkono mzee Bidobido. Na mara baada ya pale aliaga kwamba anaelekea shambani kuendelea tu na shughuli zake. Kipindi hicho nyani na ngedere walikuwa wakivamia sana mashambani na kisha kushambulia mazao. Mzee Bidobido alikwenda shambani kulinda, lakini kabla mzee huyo hajafika mbali akarudi. Akamwambia mzee Jay kuhusu swala la kijana Saido ni kujiwekea mikakati ya kumtongoza Chaudele. Chaudele huyo huyo mrembo wa kijiji? Aliuliza vile mzee Jay kwa shauku ya hali ya juu sana. Ndio bwana mkubwa, lakini usiwe na wasiwasi kabisa kwa sababu nilishaongea na babu yake. Nikamwambia kabisa kwamba amkanye mjukuu wake kuhusu Chaudele, la sivyo kitakachompata kitakuwa ni kibaya sana. Alizungumza vile mzee Bidobido. Mzee Jay alitabasamu tu, lakini tabasamu lake ghafla likafika tamati. Bidobido akaongeza kuzungumza. Lakini sasa mzee Mligo mara baada ya kumwambia hivyo, naye pia akaanza kuonyesha umwamba, kwa sababu nilipomwambia vile nilipotea kimaajabu, lakini ajabu naye akapotea vile vile. Kwa hivyo inaashiria kwamba naye pia yuko vizuri. Umakini unahitajika sana katika hili bwana mkubwa. Da! Aisee, hakika kijiji hiki chote tayari kimegubikwa na laana. Hiki ni kijiji cha wachawi kabisa, sio siri. Ina maana hapa kijijini kila mmoja ni mchawi. Sema wengine hawataki kabisa tu kujionyesha hadharani. Yaani mpaka mzee Mligo naye yumo. Alizungumza vile mzee Jay, na alikuwa anaonekana kushangazwa sana na yale yote ambayo yalikuwa yanatokea pale kijijini Ndaulaike. Na kumbe wakati wazee wale walipokuwa wanazungumza jambo, Chitemo alikuwa anasikia yote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo alishangaa sana mara baada ya kusikia kwamba kuna mtu kajitokeza anamtaka Chaudele. Ina maana kwamba huyo mtu ni mgeni hapa kijijini? Alijiuliza tu vile Chitemo. Sasa ngoja nitamwonyesha, aliongeza kujisemea vile kijana Chitemo, na huku katika moyo wake alikuwa amefura kwa hasira zisizokuwa na mfano kabisa. Kwingineko sasa alionekana mrembo Chaudele akiwa nyumbani kwao akiwa anamsaidia mamake kazi mbalimbali za nyumbani. Lakini licha ya Chaudele kufanya vile, mawazo yake yote yalikuwa ni kwa kijana kutoka mjini Saidoni. Ukweli Chaudele alitokea kumpenda sana Saidoni tangu mara ya kwanza alipomuona akiwa na bibi yake walipokuja nyumbani kwao kununua nyama. Kutokana na hali ile, Chaudele akajikuta akiwa anafanya kazi huko moyo wake ukiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Ilikuwa ni furaha iliyompelekea kutabasamu muda wote, na huku ilikuwa inafikia mahala anacheka mwenyewe. Hali hiyo iliendelea kutawala machoni mwake, na mwishoni mama yake alimgundua, ambapo aliweza kumuuliza swali. Chaudele mwanangu, nini tena? Mbona unachekacheka tu peke yako? Swali hilo la mamake na Chaudele kwa binti yake Likamfanya Chaudele kuzidi kuangua kicheko na mwishowe akajibu, hapana mama, wala hata usiwaze kabisa. Kuna kitu nimekumbuka, kwa hivyo nimeamua nicheke tu. Alijibu vile Chaudele. Lilikuwa ni jibu ambalo alikuweza kabisa kumridhisha mama yake. Zaidi aliishia tu kuguna huko moyoni akiwa anahisi kwamba kuna jambo. Usiku alipoingia nyumbani kwa mzee Homo, mamake na Chaudele alimwambia ile hali halisi ambayo ilikuwa imetokea mchana wa siku ile. Mzee Homo alishangaa sana kisha akasema, lakini mke wangu, ukiona mtoto wa kike anachekacheka hivyo si unajua dalili ya nini? Baba Chaudele, ina maana unataka kusema kwamba tumuozeshe tu Chaudele kwa Chitemo? Aliuliza vile mama Chaudele. Mzee Homo akajibu, hapana, sikuwa na maana hiyo. Lakini nini mume wangu? Maana yako ni kwamba kujichekesha kwa Chaudele ni kutaka mwanaume wa kuishi naye, si ndio hivyo au? Alidakia vile mama yake na Chaudele. Alikuwa anaongea kwa maki kubwa mno. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba binti akiwa anachekacheka tayari anahitaji mwanaume? Aliuliza vile mzee Homo. Na hapo mama Chaudele akajibu kwa ufupi tu, kwenda zako huko, niache mimi nilale tu. Kama umeshindwa kupambana na mzee Jeni, bora useme tu mapema. Mimi sio rahisi kabisa kihivyo mama Chaudele, na tena unakoelekea utaniudhi, na ukishaniuzi kinachofuata unakijua. Shauri yako. Alizungumza vile mzee Homo, kisha kavuta shuka tayari kwa safari ya kuusaka usingizi, ili baadaye kidogo aamke kwa niaba ya kumkabili mzee Jei. Ulikuwa na usiku wa balaa katika kijiji cha Ndaulaike. Usiku wa manane ulipoingia, ulikuwa ni usiku wa mbala mwezi ukiwa umemulika kijiji kizima, huku sauti za ndege na wadudu zikisikika kwa mbali pale kijijini. Mara ghafla angani ilionekana miale ya moto isiyopungua 15, na punde si punde kundi kubwa la wachawi likatua nyumbani kwa mzee Jei. Na mara baada ya muda mchache mzee Jei alitoka ndani akiwa tayari katika mavazi ya kichawi, na mkononi alikuwa amekumbatia kibuyu kile ambacho alikuwa ameambiwa kijaze damu itakayomsaidia pindi atakapokuwa katika mapigano dhidi ya maadui zake. Mara baada ya salamu na mambo kadhaa kuhusu uchawi, mzee Jei kama kiongozi wa kundi hilo aliwaasa wenzake kwamba anahitaji damu kusudi kushinda vita yao, na mahali pa kuipata damu hiyo ambayo itatufanya tushinde katika hii vita ni nyumbani kwa mzee Mligo. Pale kuna kijana yule mgeni tuliyekuwa tunataka kumjaribu ikashindikana. Kwa hivyo safari hii hatuwezi kushindwa kwa sababu nimejizatiti vya kutosha, alizungumza vile mzee Jei. Waliangua kicheko sana wachawi wenzake waliokuwepo mahali pale, na kila mmoja alikuwa amefurahishwa sana na taarifa ile mpya. Muda mfupi baadaye walipanda nyungo zao na kisha wakaanza safari kwa kasi ya maajabu kuelekea kwa mzee Mligo, na ilikuwa ni kwa dhumuni la kumfyonza damu kijana mgeni kutoka jiji la bandari ambaye alikuwa ni Saidoni. Na kumbe wakati timu ya mzee Jei ilipokuwa angani kuelekea kwa mzee Mligo, mzee Mligo yeye alikuwa chumbani muda ule ule akiwa anatazama kupitia jungu lake kubwa lenye mkojo wa mama mjamzito. Ulikuwa ni mkojo mahususi uliokuwa unatumika kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa pili. Mzee Mligo aliangua kicheko sana mara baada ya kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mzee Jei. Lilikuwa ni cheko la dharau kabisa mara baada ya kuona wachawi wale wakija kwa kasi ya ajabu, na walikuwa na mbwembwe za hapa na pale. Alipohitimisha cheko lake alizungumza, naona sasa wameamua kulianzisha. Sasa acha na mimi nimalize ili wajue kwamba kuna tofauti kati ya uchawi pamoja na ugoro, kama ilivyo tofauti ya tobo na shimo. Alimaliza kuzungumza vile huku akiwa anasimama kujiandaa na kazi. Kwingineko nyumbani kwa Bibi Pili ilitua timu nyingine ya wachawi waliokuwa na uchu na utashi vile vile. Bibi yake na Pili aliposikia wenzake wametua nje ya nyumba yake, alitoka ndani haraka haraka. Alikuta umati wa wachawi wakiwa wameketi chini na nyungu zao wakiwa wanamngoja kwa hamu bibi yake na Pili. Bibi Pili alitabasamu kidogo, kwani alijua kabisa tayari muda umefika wa kufanya kazi maalum ambayo ilikuwa ikiwakabili mbele yao. Kwa hivyo kabla hajafanya jambo lolote, akarudi ndani mara moja na kisha kumsogelea Pili na kisha akamgeuza namna ya kulala. Alipokuwa amelala kichwa akalazwa miguu, na alipokuwa amelaza miguu kikalazwa kichwa. Mara baada ya pale alianza kucheza huku akiwa anaimba nyimbo zake za asili. Alipomaliza kucheza alipotea ndani na kuibukia kule nje ambapo aliweza kuungana na wachawi wenzake. Alifanya vile kumzidika Pili kusudi asistuke kutoka usingizini mpaka pale ambapo atakaporejea mwenyewe.
Bibi Pili, tumekuja kwa mara nyingine tena. Safari tunaenda kumchukua mkewe na mzee Jay kusudi tumwadhibishe, kisha mwishowe tunammaliza na mzee Jay mwenyewe. Tumedhamiria kabisa kufanya jambo hili. Msifikiri kabisa kama kati yetu kuna mtu anaogopa kupambana. Lakini pia mara baada ya kufanya haya, hatutoishi hapa tu, bali tutaanza kuua mmoja baada ya mwingine. Ama mnasemaje? Alizungumza vile kiongozi wa kundi hilo la wachawi. Hakuna mchawi aliyejitokeza kuhofia vita ile. Kwa hivyo kiongozi huyo baada ya kuona hakuna mtu aliyekuwa ametia mashaka, alikohoa kidogo na kisha kaongeza kuzungumza. Vizuri sana. Sasa hapo mmeanza kunipatia matumaini. Kwa hivyo hakuna muda wa kupoteza. Kila mmoja ajiandae kikamilifu. Tuna dakika 5 tu za kujizatiti. Alipokwisha zungumza vile kiongozi wa msafara yule, haraka sana wachawi wote waliokuwepo mahali pale wakaanza kujifunga vizuri hirizi zao, na wengine walikuwa wanaonekana kunywa damu zilizokuwemo katika vibuyu vyao. Muda ule aliokuwa ameutoa kiongozi wao ulipokwisha, akaanza kuhesabu nambari 1 mpaka 5, akiwa na maana kwamba pindi atakapofika nambari 5 tu mara moja waanze safari kuruka angani kwa kutumia ungo. 1, 2, 3, 4, 5. Wachawi wale kundi la kina Bibi Pili walianza safari. Waliruka kwa pamoja mfano wa ndege waliokuwa wametumuliwa kwenye shamba la mpunga. Mbwembwe za hapa na pale walizionyesha walipokuwa angani. Vijana wenye nguvu waliziyumbisha nyungo zao kwa kuzilaza kulia na kushoto, kuzipandisha juu na chini. Zote hizo zilikuwa ni rasharasha tu kufurahia safari yao ya kuvamia nyumbani kwa mzee Jay. Huku nyumbani kwa mzee Mligo kwenyewe, mara baada ya kuona shena la wachawi wanakuja nyumbani kwa mzee huyo, mzee alizama uvunguni mwa kitanda chake akatoka na mkoba uliokuwa unaonekana kuchakaa, kwa sababu tayari buibui walikuwa wameshaanza kujitengenezea makazi. Mkoba ule ulichakazwa na utandu, ili hali buibui watoto nao walikuwa wanatoka kwenye mfuko wa pembeni. Mligo alipoushika vizuri akaukunguta vumbi na kisha alizungumza. Sasa naona wamefufua makaburi ya zamani. Acha niwapatie wanachokihitaji. Alipokwisha zungumza vile, akaingiza mkono wake kwenye mkoba wake akatoka na irizi kubwa na kujifunga katika mkono wa kushoto. Siku zote moto huwa hautishiwi na makalio ya sufuria. Aliongeza kuzungumza vile mzee Mligo. Akaenda kumgeuza mjukuu wake Saidoni, kichwa alikilaza inapolala miguu, na miguu nayo akailaza mahali ambapo kinalala kichwa. Halafu akamwagia dawa ambayo itamfanya Saidoni kulala usingizi mzito uliojaa ndoto za ulimwengu mwingine kabisa. Hata kilichokuwa kinatokea kuweza kabisa kuona. Punde mara baada ya kufanya hayo, nje ya nyumba yake timu ya mzee Jay ilikuwa ndo imeshafika. Siku hiyo walifanikiwa kuikuta nyumba ya Mligo. Kwa hivyo jambo hilo lilikuwa ni jambo la heri sana kwao, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba safari hiyo wataweza kutimiza azima yao. Kila mmoja yuko tayari? Aliuliza vile mzee Jay. Ndiyo mkuu. Wachawi wake wote waliitikia vile. Sasa naomba tuyaandae vizuri makombora yetu. Kwa vyovyote na kwa lolote lazima kila kitu kiende sawa. Amri hiyo iliyotoka kinywani mwa mzee Jay iliwafanya wale wachawi kutoka kwenye nyungo zao na kisha wakazipoteza kimazingara. Wakasalia wao kama wao tu, na huku walikuwa wanaonyesha utayari wa kukabiliana na mzee Mligo. Ingawa dhumuni lao kubwa lilikuwa ni kutaka damu ya Saidoni pamoja na kumjaribu kutokana na ugeni wake. Upande wa pili lilionekana kundi la kina Bibi Pili likiamba kuelekea nyumbani kwa mzee Jay. Lakini kundi hilo lilipokuwa angani, mara ghafla mzee Homo alionekana nyuma yao akiwa anawafuata. Mchawi mmoja aliyekuwa nyuma machali akamcheza. Akahisi kabisa nyuma yake kuna mtu alikuwa anawafuatilia. Na punde si punde aligeuka nyuma na kumshuhudia mzee Homo aliyekuwa anawafuata. Huyu anataka nini tena huyo? Ngoja nimwadabishe kwanza sijaleta balaa hapa. Alizungumza vile mwanakikundi mwenzake na kundi hilo la kina Bibi Pili. Pale pale akigeuza kurudi kule ambapo alikuwa anatoka akimfuata mzee Homo. Muda ule ule akawa anamrushia makombora. Mzee Homo alijitahidi sana kuyakwepa. Alipoona mambo yanaenda kuwa magumu haraka sana na yakajibu mashambulizi. Hapo sasa ikawa ni piga ni kupige. Kila mtu alikuwa anaonyesha umwamba wake. Lakini mwisho wa siku mzee Homo alifanikiwa kumtungua adui yake, kitendo ambacho kilipelekea yule mchawi kuanguka chini.
Aliacha tabasamu mzee Homo mara baada ya kufanikiwa jambo hilo. Ndani ya nafsi yake alikuwa anajisemea tu, sio kila siku ni Jumapili. Sasa leo nitakula sahani mmoja na nyinyi. Dadeki. Nitawaondosha mmoja baada ya mwingine. Upele umepata mkunaji sasa. Mzee Homo alikuwa anazungumza tu maneno hayo mwenyewe, na wakati ule alikuwa anaukimbiza ungo wake kwa kasi ya ajabu akiwa anafuatilia wale wengine. Mko tumefika salama, lakini kuna mmoja wetu haonekani. Ilisikika sauti ya binti mmoja ambaye naye alikuwa ni mmoja kati ya wachawi katika lile kundi la kina Bibi Pili. Binti huyu alikuwa anamwasa mkuu wake mara baada ya kufika nyumbani kwa mzee Jei. Mkuu huyu alishtuka. Aliwatazama watu wake wote na kisha akasema, 1, 2, 3, 4. Nendeni mkamfuate mwenzenu. Wawili piteni anga ya juu na pia wawili piteni anga ya chini. Walitikia vile wachawi wale waliokuwa wameteuliwa kumfuata ndugu yao waliokuwa wametunguliwa na mzee Homo pasipo wao kujua. Wakati ule kabla mzee Homo hajatua kwenye himaya ya mzee Jei, ghafla akasikia sauti nene ikiwa inazungumza. Mzee Homo huwezi kabisa kukabiliana na umati uliopo hapo. Unahitaji nguvu ya kutosha. Mzee Homo aliposikia sauti ile alishtuka sana. Alikuwa na hofu na kisha akauliza, ni kwa nini sasa nishindwe wakati nishakuja kwenu kwa lengo la kutaka kushindana na huyu mwanaharamu? Sauti ile ikaangua kicheko alafu ikaongeza kuzungumza, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Una maana gani? Mzee Homo alirudia tena kuuliza vile. Sauti ile ikamjibu kwa mkato na kisha ikapotea. Rudi nyumbani. Kesho njoo Kirengene tukupatie uwezo mara mbili ya huo ambao uko na ukusudi mambo yako yaende sawa. Sawa, alizungumza vile mzee Homo na kisha aligeuza mwelekeo. Alianza kuelekea nyumbani kwake, lakini kabla hajafika mara ghafla nyuma yake ilionekana miale miwili ya moto ikiwa inamfuata nyuma nyuma. Mzee Homo alipoiona miale ile akajua dhahiri shahiri kwamba maadui zake walikuwa wanamfuata. Kwa hivyo aliongeza kasi ya kuwakwepa ingawa bado kasi yake ilionekana kuwa. Kwa hivyo aliongeza kasi ya kuwafuata ingawa kasi yake ilionekana dhahiri shahiri kwamba ilikuwa ni ndogo. Miale ile ya moto ilizidi kumkaribia zaidi. Ukisikia kufa kiume basi ndio huko leo. Na wajamaa sijui wanatoka kijiji gani hawa. Alijiongelesha vile tu mzee Homo akiwa anashangazwa na uwezo wa wachawi wale. Na wakati ule ambao mzee Homo alikuwa anafuatiliwa huko nyumbani kwa mzee Jei, tayari mama Chitemo alikuwa ameshatolewa ndani, aliwekwa mtukati. Nyimbo za ndelemo zikawa zimetawala. Na punde si punde mkuu wao alituliza ndelemo hizo na kisha alizungumza. Wanazengo, tayari mama wa yule kijana mshenzi mchezea mabinti tunaye hapa. Sasa basi, nyie pandeni usafiri wenu wa kawaida, lakini mimi huyo mtu nitamgeuza kuwa ng'ombe mpaka nyumbani kwa Bibi Pili na kisha mengine yataendelea. Mkuu wa msafara alizungumza vile, lakini kabla hajafanya miujiza ile ghafla, je, na kitu gani kilitokea? Usikose sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Vita inazidi kuwa kubwa, huku kundi la Bibi Pili, huku kuna kundi la mzee Jei, na huku kuna mzee Homo, na kule kuna mzee Mligo. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.